Akiwa na ibada raja inampelekea mja huyu kuwa na ukamilifu wa kujitegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea yeye. Kama ni nusra waitaraji kutoka kwa Allah azza wa jalla, kama ni thawabu na ajr ni kutoka kwa Allah azza wa jalla, kama ni kuingia peponi waitaraji kutoka kwa Allah azza wa jalla. Idha kana al-amru kadhalika, basi muislamu huyu na mja huyu yakunu ma tamam at-tawakkul wa yakunu mufawwid amra ila Allah jalla jalaluhu, atakuwa ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu katika mambo yake yote. Almuwadhaba ala arraja au dawam arraja, muislamu akidumu katika raja, taraji kwa Allah azza wa jalla, yakunu hadha alabd, mja huyu anakuwa katika hali ya husn adh-dhann bi rabbi. La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah jalla jalaluhu, asife mmoja wenu isipokuwa au akiwa katika hali kwamba yuwa mdhania Mola wake subhanahu wa ta'ala dhana nzuri. Dhana njema inatokamana na nini? Dhana njema inatokamana na raja. Muislamu akiwa anataraji maghfira atakuwa na dhana njema na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa sisi wanadamu Waislamu wenyewe kwa wenyewe tumehimizwa na tunatakiwa katika mafundisho ya Kiislamu tuwe tunadhaniana vizuri. Leo kuna baadhi ya Waislamu anachukua karatasi aandika wasia, katika ule wasia anafanya taksim na tauzii ya mirathi katika waraka ule, ambapo Muislamu, mafundisho ya Kiislamu, wajibu au kinachotakiwa kwa Muislamu kuandika wasia tu peke yake, kwa sababu miongoni mwa sheria za mirathi kufa kwa yule mwenye kurithiwa. Sheria ya pili, kuweko na hayatul warith, uhai wa yule anayerithi. Kurithisha ukiwa hai ma yajuz, hadha mirath batil. Qadhi au msomi wa ilmu ya mirath anakuja anarithisha wale walioko hai kwa mujibu wa vile mambo yalivyo wakati ule, wewe ushaondoka duniani.